Zilikuwa ni nyingi sana mara baada ya mrembo kutoka Uganda anaishi South Africa, Zari the Boss Lady, kuwaleta watoto wake kuja kumsalimia baba yao kwa kile ambacho yeye alikiita co-parenting alichokuwa anakifanya yeye na Diamond Platnumz. Basi stories zilikuwa ni nyingi, kwa nini Dylan yuko hapa hapa Bongo na hatumuoni akiwa na babake sana sana, lakini watu wamefunga safari na nini. Ikapita Zari akarudi zake South Africa na kila kitu kikawa poa. Lakini baadaye stories zilikuja kuwa nyingi mara baada ya Tanasha Donna kutua Bongo na kumleta mtoto wake Nasib Junior kuja kumsalimia baba yake, na mambo yakawa ni mengi mengi mara baada ya Tanasha kuja, wakaonekana wanacheza na Diamond na vitu kaa hizo. Stories zikasemekana kwamba labda wamerudiana kwa sababu ile zero distance ilikuwa ina uwalaki, lakini leo Diamond Platnumz amemposti Dylan akiwa pia State House, mwenyewe anavyosema, akiwa Mbezi kwenye nyumba ya Diamond Platnumz, ile sehemu ambayo Mondi huwa anawekea tuzo, kwenye kikabati cha tuzo kile. Ukibona tu mtu kafika pale ujue yuko State House. So Dylan leo naye ameenda kumsalimia baba yake. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Sarafina Jerry, make sure una check Instagram kama Rick Media TZ, lakini pia usisahau tuko na Tecno Mobiles Tanzania pamoja na Lifeline Technology ambao hawa wanatupa nguvu ya kutosha kwenye E-Trending ya Rick Media. Yes, stories zilikuwa ni nyingi kwamba kwa nini Hamisa ampeleki mtoto na yeye yuko Bongo hapa hapa, au naye ana mpango wa kusafiri kwenda kukaa nje huko ili awe anamleta mtoto na vitu kaa hizo. Na kama utakumbuka wakati Tanasha Donna amefika kutoka Kenya kuja kumleta Nasib Junior, Romy Jones ambaye ni kakake Diamond Platnumz pia aliweka utani kwamba Mama Dylan naye angekuwa anaishi nje basi angekuwa anamleta mtoto kama I mean, next week ingekuwa zamu yake kumleta mtoto naye kuja kumsalimia baba yake, lakini next week imekuja kuwa kweli, next weeks na yeye amempeleka mtoto wake kwenda kumsalimia baba yake. We don't know yet kama Dylan alikuwa na Hamisa pale nyumbani kwa Diamond Platnumz au Diamond alienda kumpick up mtoto then atamrudisha mwenyewe. We don't know yet, lakini picha ambayo ameipost Diamond Platnumz inamuonyesha Dylan akiwa nyumbani kwa baba yake, na hii huenda ikawa ni picha nzuri, huenda akawa amebalance upendo kwa watoto wote, kwa sababu ile ilikuwa labda ingemletea shida labda mtoto kwa maneno ya mtandaoni. Unajua maneno huwa yanakaa, baadaye anaweza akaja kuona akasema, oh, kwa hiyo wale ndugu zangu ndo walikuwa wanapendwa, alafu mimi kama naliwa buyu hivi. Lakini imekuwa ni njema sana kwa sababu yeye pia ametembelea nyumba ya baba yake na amespend time na baba yake, kwa sababu mtoto anahitaji mapenzi ya pande zote mbili, kwa baba pamoja na mama. So Dylan naye ameenda kumsalimia baba yake. Na kumbuka, kama utakumbuka vizuri, Diamond Platnumz alifanya interview kupitia Wasafi FM kwenye kipindi cha The Switch, na moja kati ya swali ambalo walimuuliza ni kuhusiana na yeye kurudiana na mama mtoto wake ambaye ni watatu, Nasib Junior. Akajibu kwamba hajarudiana na Tanasha, ila kinachoendelea mtandaoni ni kwamba watu waliona zile clip ambazo alikuwa anacheza na Tanasha na nini, so watu wakadhani kwamba labda amerudiana na Tanasha, lakini hawajarudiana. In fact wanafanya co-parenting, japo ile haionekani sana kama co-parenting, lakini ndio hivyo. Diamond Platnumz anasema yeye yuko single sasa hivi, na kama alivyosema mwenyewe ni kwamba Tanasha na Hamisa ni marafiki na walikuwa na mpango kwamba wawakutanishe watoto, yani Dylan pamoja na Nasib Junior. Unajua tunafahamu kwamba Tanasha Donna na Hamisa Mobetto ni marafiki. Though Tanasha alivyokuja hatujaona kama kuna picha yote imetrend au video wakiwa pamoja, lakini they are good according to Diamond Platnumz ambaye ni baba wa watoto wao. Anasema wao walikuwa na mpango wa kuwakutanisha watoto wao, wapige story kama brothers, kwa sababu wote ni watoto wa baba mmoja, lakini kuna coincidence ziliingiliana then wakashindwa kuwakutanisha watoto. Lakini anasema wale ni mama wa watoto zake na anawapenda wote, anawaheshimu kwa sababu wanayoyapitia mtandaoni ni makubwa, wana ukakamavu fulani hivi, so anawaheshimu kwa sababu wanamtunzia watoto wake. Lakini pia alidokeza alikuwa anataka kuoa na ile ndoa ilimshinda kutokana na mambo ambayo alijipimia mwenyewe kwamba hey, Kama hapa sijaingia kwenye ndoa iko hivi, nikiingia kwenye ndoa itakuwaje? Si itakuwa noma sana. Akaamua kuweka pending swala la kuoa, anaendelea kupiga kazi. Lakini Diamond Platnumz, ukimzungumzia Diamond, ni moja kati ya wasanii ambao wanapata pesa nyingi sana kupitia muziki wao. Makampuni anayofanya nayo kazi pia yanamlipa sana. According to yeye mwenyewe anakwambia kwa sekunde anaingiza kama 6,000 kasoro hivi. Sasa huyo ni mtu ambaye anapata pesa nyingi na watoto wake bana wanatakiwa kuishi maisha fulani hivi yanayoendana na pesa za papa, unajua eh? So Dylan, I'm so excited kumuona Dylan pia naye ameenda kumtembelea baba yake. Hata kama huwa wanaonana, naye anahitaji kuonekana mtandaoni. Sasa kama baba ambavyo anawaonyesha watoto wengine wakienda kumsalimia, basi Dylan pia ana deserve. Na leo Diamond Platnumz mwenyewe amemposti mtoto wake akiwa State House na akaandika maneno ambayo hayaboi mwenye kaandika Prince D, kwamba mtoto wa mfalme Dylan yuko pale ndani ya nyumba, kaweka na crown pale kama Prince's home, unajua zile. So hii imeleta picha nzuri, lakini pia ukiona comments kwenye hiyo picha ya Dylan ambayo Diamond Platnumz ameiposti, comments nyingi ni positive kwamba safi, mtoto anaenda kumsalimia baba yake. Pia ngoja nipite na baadhi ya comments uone watu ambacho wamekisema mara baada ya kuona Diamond Platnumz amemposti kijana wake. Kuna mtu anaitwa Pretty_Kina anasema nasikia raha kama nimepostiwa mimi, kaweka na emoji za kulia. Lakini kuna mtu anaitwa Chubby anasema D in the house. Watu ni wengi ambao wamecomment comments positive kwa sababu watu walikuwa wanatamani kumuona D pia anakula maisha kwa baba yake. Yani sio watu mpaka wapande ndege ndo waje kwa baba. D pia ana deserve. Na kweli sometimes tuko tunaona Diamond Platnumz anaenda kumsalimia, wako kwenye gari na Hamisa mwenyewe, lakini safari hii D ameenda moja kwa moja nyumbani kwa baba Diamond Platnumz. Japo sio comments zote wameandika positive na negative zipo ambazo huwa hazikosi siku zote, lakini nyingi nilizoziona, kuna mtu anaitwa Black CEO anasema Future Simba, kuna mwingine anaitwa Kesh Kido anasema wakina Nyange. Unajua Diamond Platnumz ukoo wake ni Nyange kama ambavyo walituambia hapo juzi kati, basi kaposti hapo, kuna mtu ka comment kwamba wakina Nyange. Kwa hivyo kila mtu ana opinion zake. Kuna wengine wameona ni jambo zuri, kuna wengine wanalichukulia in negative way, lakini ni jambo zuri kwa mtoto kupata muda wa kukaa na baba yake pia, kama ambavyo anakaa na mama yake muda mwingi. Baba yuko busy, lakini at least akipata muda kama hivi ana spend na mtoto wake. Lakini kumbuka pia kuna freestyle moja aliifanya kwenye show yake, I mean kwenye show ya Wasafi ambayo ilifanyika jijini Dar es Salaam. Nazungumzia Wasafi Tumewasha tu ambayo ilifanyika uwanja wa Uhuru. Kwenye ile freestyle alikuwa amepanda na Dulla Makabila, na alichokizungumza kwenye ile freestyle, alikuwa kama ana freestyle kwenye biti la Singeli. Alichokizungumza ni kwamba kuna mengi nayasikia, mara sifanani na mtoto wa Mobeto. Sasa hiyo ya sifanani na mtoto wa Mobeto basi ni Dylan ambaye alikuwa anazungumziwa pale, kwamba watu wengi huwa wanasema sometimes wanasema kwamba Dylan hafanani na Diamond Platnumz, lakini mwenyewe anasema anakaa kimya, anaamua kukaa kimya, mara anasikia kwamba yeye na Tanasha wamerudiana, lakini hayo yote anayakalia kimya kwa sababu hayana maana, anaamua tu kukaa kimya. Na kweli kwa njia hii ya kutuonyesha kwamba Dylan in the house, hii kweli ni njia ya kukaa kimya bwana. Kwa yoyote ambaye alikuwa anahisi labda Dylan hapati muda wa kuspend na baba yake, ndo huyo Dylan yuko kwenye nyumba na amepoa, yani amekula mapozi fulani hivi ya kuenjoy tu. Kwa hivyo kama na wewe una watoto zaidi ya mmoja au zaidi ya wawili, basi jaribu kubalance upendo, isije kaonekana umeegamia upande mmoja au upande mwingine unanyima, hiyo itakuwa sio nzuri. Hii nimeipenda mara baada ya Tiffah na Nillan kuja, ilikuwa ni zamu ya Naseeb Junior na sasa hivi ni zamu ya Dylan kwenda kumtembelea baba. Though inaweza ikawa huwa wanaonana private huko na wanafanya vitu vyao bila kuona picha wala video, lakini hii imekuwa nzuri kwa sababu ingeleta maneno mengine tofauti kwamba mtoto yuko hapa hapa Bongo, lakini muda mwingi tunaona wakija ambao wanakaa nje ya nchi ndio tunaona mapicha picha mtandaoni, mavideo na nini, afu Dylan Z hata kama huwa unaenda kumuona, hiyo itakuwa sio nzuri. So Big shout kwa Diamond Platnumz, hiki alichokifanya, kuna baadhi ya watu watakosa cha kuongea, though binadamu huwa hawakosi cha kuongea, lakini at least watapunguza vya kuongea. So Dylan leo amespend time na baba yake Diamond Platnumz. Hamisa Mobetto naye nahisi anajisikia vizuri kwa sababu raha ya mama ni kumuona kijana wake au binti yake anafurahi akiwa na baba yake pia. Ndo maana kama unakumbuka vizuri, Aunty Ezekiel aliwahi kusema kwamba kuna kipindi alirudiana na Moze ili mtoto wake Kuki apate furaha, lakini baadaye aliamua kumove on, akasema hey Kuki, na mimi natakiwa kutafuta furaha yangu. Lakini kuna muda tu mama huwa anajisacrifice maisha yake kwa ajili ya mtoto, I mean kwa ajili ya furaha ya mtoto wake. Kwa hivyo vizuri kumuona Dylan akiwa na baba yake pia wana spend time. Nafikiri hicho ndo kitu ambacho kinamfurahisha Hamisa. Anapenda kumuona mtoto wake pia akiwa na furaha, akiwa na baba yake. Lakini pia mama yoyote au mzazi yoyote atakuwa anaelewa hii situation inavyotakiwa kuwa, kwa sababu kama umepita kwenye situation ya kuwa mzazi au wewe ni mzazi, basi utakuwa unaelewa umuhimu wa mtoto kuspend time na wazazi wake wote wawili. So hicho ndio ambacho kimetrend leo mtandaoni. Hii ni e-trending ya Rick Media. Make sure na to follow Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunafahamika kama Rick Media TZ, lakini pia YouTube tunafahamika kama Rick Media. Usisahau ku like, ku comment pamoja na kushare. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Make sure unanicheck Instagram kama Sarafina Jerry Official. Uwe na wakati mzuri. God bless you. Bye bye.